Asifiwe sana mtazamaji unayetazama pote ulipo, mwana wa Mungu. Mimi ni Apostle Emmanuel Malisa wa Angels of God hapa Arusha. Ninachukua nafasi fupi kabisa bila kupotezea muda kukualika katika ibada ya Jumapili hii hapa Arusha Mianzini, jirani na hospitali ya Dr. Wanjara, ndiko ambako madhabahu ya Angels of God ilipo. Tumekuwa na semina nzuri ya siku 3 ya ukombozi wa hatima, na Jumapili hii tunashughulika jina, tunashughulikia jina lilobeba hatima. Jina lako lina maana gani? Hatima yake ni nini nyuma yake? Kwa hiyo ninakupa fursa kuhudhuria ibada hii ambayo itaanza saa 9 kamili mchana, na usikose. Tutakuwa na maombi ya nguvu sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema, mimi agano langu nimelifanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Mstari wa 5, wala jina lako hautaitwa tena Abram, lakini jina lako utaitwa Ibrahim, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Jina la Ibrahim limebeba nguvu ya mataifa mengi. Hatima yake ni mataifa mengi kuzaliwa chini ya jina lilobeba hatima ya Ibrahim. Abraham alikuwa jina ambalo limebeba hatima yoyote. Mungu akitaka kutembea na mtu yoyote, anachoanza anaanza na utambulisho. Utambulisho wako unamata sana kuhusiana na kazi unayotaka kufanya, kuhusiana na utumishi ambao umeubeba, kuhusiana na kila kitu unachotaka kukiachieve in your life. Njoo tushughulike jina. Pengine jina ulopewa limebeba kisirani, limebeba mauti, limebeba utambulisho usiofaa. Ndio maana kila unachokifanya, kila unachokigusa hakiendi popote. Lakini jina likibadilishwa, likiwekwa wakfu, likawekwa mbele za madhabahu ya Bwana, I want to tell you, Jumapili hautaondoka kama ulivyoingia. Kuna namna Mungu ametupa nguvu na ametupa uwezo wa kubadilisha hatima iliyobebwa na jina lako. Nataka tuje tumuombe Bwana, nataka tuje tumsihi Mungu, nataka tuje tujifunze chini ya neema ya aposto na neema ya Mungu aliye hai aliyoweka juu yetu na madhabahu ya Angels of God. Na ninaamini maisha yako hayatakuwa kama yalivyokuwa. Kama Mungu alibadilisha jina la Abraham likawa Ibrahim, baba wa mataifa mengi, anaweza badilisha jina lako linaitwa tabu, shida, mateso, sikujua, sikuzani, na likawa jina lilobeba hatima njema ya taifa la Tanzania na dunia kwa ujumla, familia na watu wote waliokuzunguka. Ninakualika Jumapili saa 9 mchana, Angels of God Mianzini, jirani na hospitali ya Dr. Wanjara. Ninakubariki, ninakutamkia neema, nakutamkia mpenyo, nakutamkia kuongezeka katika jina la Yesu. Hakuna atakayekuzuia. Na kuanzia Jumapili nitaachilia mafuta na anointing itakwenda kukubadilisha na kutambulisha katika ulimwengu mwingine, level nyingine, authority nyingine, na mizimu ya kwenu na nguvu yoyote ilikuwa inakuzuia haitakuweza tena katika jina la Yesu Kristo. Naitwa Apostle Emmanuel Malisa, mtoto wa Prophet David Richard, Angels of God hapa Arusha. Shalom, shalom.